Niendelee kutambua kwamba na kuwathibitishia kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa inatambua kazi nzuri mnayofanya. Najua kuna changamoto ya upungufu wa watumishi na ile swala ambalo alisema mama, ambayo nadhani amelifanya vizuri, au sio? Ile jambo letu limefanyika vizuri. Tumshangilie mama. Lakini pia sisi tunaopepesa pepesa hivi kuangalia angalia kwenye magazeti na matangazo, kuna vibali vimetoka toka hivi, sio? Kwa hiyo kuna wadogo zetu wanakuja kutupokea na kutusaidia kazi. Na ilisemekana ndani ya mwezi huu wa 6 na wa 7, kabla ya mwezi wa 7 mambo yamekaa vizuri. Sasa ni swala pia la kuishukuru serikali pamoja na changamoto mlizokuwa nazo, ni kwamba inatambua na inaendelea kuboresha mazingira ya kazi zenu. Sisi ofisi ya mkuu wa mkoa hatutasahau kazi mliofanya kipindi cha wimbi la COVID-19. Tuliokuwepo hapa mjini tulianza kukimbiana, lakini wauguzi hamkukimbia. Na nielewa vizuri? Tulianza kukimbiana, lakini wauguzi hamkukimbia. Mlifanya kazi kwa kujitolea, mlizingatia viapo, mlifanya kazi usiku na mchana bila kusubiri malipo. Kwa hilo ofisi ya mkuu wa mkoa inawashukuru sana na inawapongeza sana, na Mungu aendelee kuwabariki. Na kama nilivyoeleza katika risala, tayari mnayo matawi makubwa matano. Lakini pia ulikuwa unaniambia hapa, kumbe kwa Dar es Salaam sio matano tu. Hata kwenye hospitali kubwa kama Muhimbili kuna tawi, sio? Hospitali za rufaa kuna tawi kila hospitali ya rufaa. Kwa hiyo mna matawi mengi ambayo mmeyafungua. Naamini habari ya kufungua matawi haya ni kusogeza huduma kwa wauguzi, sawa? Ili kwamba muuguzi wa Kigamboni apate huduma wapi? Kigamboni anapohitaji huduma ya chama. Kwa hiyo kwa namna ya pekee niwapongeze sana TANA kwa kuamua kujitanua na kuwasogelea wauguzi ili kuweza kuwaongoza na kuwasaidia katika masuala mbalimbali. Sasa niwaombe viongozi. Najua ukishakuwa kiongozi umeshakuwa daraja. Umeshakuwa daraja kati ya wauguzi na kati ya waajiri. Fanyeni wajibu wenu wa kuwaongoza vizuri wauguzi. Naposema kuwaongoza maana yake ni ndio chama hicho kinasema kwa niaba ya wauguzi, sio? Tafsiri yake ni kwamba basi kama kuna swala la kuwasemea, muwasemee. Kama kuna swala la kuwaongoza namna ya kuomba kutafuta haki zao, muwaongoze. Kwa hiyo katika uongozi wako bwana mzee, na kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa Dar es Salaam, hatutegemei migomo, hatutegemei watu wameandamana kwa sababu ya kudai, kwa sababu TANA ipo inafanya kazi kwa niaba ya wauguzi. Shida zao zitapitia TANA, zitafika kwa mwajiri. Kwa hiyo mjenge mazingira na mahusiano mazuri na waajiri kwa ajili ya kuimarisha hilo daraja kati ya watumishi hawa na waajiri, ili shida zao ziweze kufika kwa wakati na zifanyiwe kazi kwa utaratibu ambao ni mzuri na una utulivu. Kwa hiyo mwenyekiti, naamini hili mtalifanya kwa maana ya Mheshimiwa Rais, mtalifanya na kwamba mambo yatakwenda vizuri.
Chama kimejaribu kubuni miradi mbalimbali. Kuna miradi ya maendeleo, lakini kuna miradi ya kitaaluma. Kuna professional project, lakini pia kuna developmental project. Professional project nyingi unakuta zinataka mdau utekeleze kazi fulani. Mfano, kuna wadau wetu wa ndani mbalimbali mmewaona, labda kwenye masuala ya circumcision, anataka utekeleze jambo fulani. Lakini pia sisi tukaona ni vizuri zaidi tujikite pia kwenye miradi ya maendeleo. Baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo inagusa taaluma yetu, juzi juzi hapa tumebuni mradi ambao unaitwa Muuguzi Popote, Nurses Everywhere, kwamba tumeweza kutengeneza app ambayo inafanana na app ya Uber, kwamba Mwananchi yoyote anapotaka huduma za kiuguzi ambazo zinaweza zikafanyika nyumbani, ataingia kwenye ile app, ataangalia muuguzi ambaye ana qualify kwa ajili ya kumpa huduma ile. Kwa hiyo itakuwa imetusaidia kupunguza foleni za kuja kwenye vituo vyetu vya afya. Na sasa hivi tuko kwenye pilot kwenye wilaya ya Kinondoni, lakini pia tutakuja Temeke na Ilala kwa maana ya manispaa zetu zilizoko katika mkoa wa Dar es Salaam. Tutakapoanza tu huduma hiyo, tutategemea sana wauguzi unaowaona mbele yako wanapokuwa wana ample time au wako off nyumbani, wana uwezo wa kwenda kuhudumia wananchi walioko majumbani badala ya wale wananchi kuja hospitalini. Kwa mfano, huhitaji kufunga safari kwenda Muhimbili kwa ajili ya sindano za masaa. Muuguzi anaweza akaja akakupa huduma ya sindano za masaa kwa utaratibu ambao umeainishwa kwa kupitia baraza letu la uuguzi na ukunga. Kwa sisi kama chama kwa kushirikiana na wizara pamoja na baraza tumeweza kubuni hiyo mbinu na suni nafikiri tutaanza utekelezaji kwa ajili ya kuwafikia wananchi wetu ili kupunguza adha ya misongamano hasa na magonjwa ya mlipuko yaliyoko katika hali ambayo tunayo hivi sasa kama dunia.
Rasmi wauguzi wamebadilika sana. Ile misemo ambayo ilikuwa inasemwa kwamba wauguzi wana lugha chafu, wauguzi sijui wanakuwa na maneno ambayo hayafurahishi, kwa mimi kama mtawala ninaomba nikiri niseme kwamba hayo mambo hayapo tena, yamebadilika mno. Wauguzi ni watendaji wazuri sana wa kazi kwa sasa. Mimi naweza nikasema kwamba bila wauguzi sekta ya afya inaweza ikawa hakuna sekta, kwa sababu wauguzi ndio ambao wanaongoza kwa kufanya kazi kwa bidii. Yaani muuguzi ni injini kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo mimi ninachotaka tu kuwasisitiza na kuwatia moyo, tufanye kazi kwa bidii, tuepuke kuwa na makundi, tushirikiane, tupendane, na pia pale ambapo mnaona labda sisi viongozi tumekosea, mtuambie, kuliko kuleta labda siasa za hapa na pale kusababisha migomo, kwa sababu bila nyie hatuwezi kwenda popote. Lakini mganga mkuu wa mkoa anawapenda sana, anawathamini na anawatakia kila laheri katika shughuli yenu. Tuko pamoja, ndio maana leo RHMT ofisi nzima iko hapa, tutakuwa na nyie mpaka sherehe ya jioni. Tunashukuru sana.